Karibu kwenye taarifa za michezo. Mimi naitwa Timothy Kipnusu. Na ng'wananga na taarifa kwamba timu ya taifa ya unyanyuaji mizani ya walemavu inayojumuisha Joyce Wambui na Hellen Wawira imesema kuwa inapania kuandikisha matokeo bora kwenye michezo ijayo ya Jumuiya ya Madola jijini Birmingham, Uingereza. Michezo hiyo itaonyeshwa mbashara kwenye runinga ya KBC Channel 1 baina ya tarehe 28 Julai na tarehe 8 Agosti mwaka huu.
Joyce Wambui alikuwa Mkenya wa kwanza wa mchezo wa unyanyuaji mizani kwa walemavu kushinda nishani kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola baada ya kushinda nishani ya shaba katika kitengo cha kilo 61 wakati wa michezo hiyo mwaka 2014 jijini Glasgow.
Kawaida nilikuwa nimejaribu michezo kadhaa, sikuingia tu powerlifting, nilikuwa nimejaribu jaribu michezo ingine, lakini nikaja nikaona ya kwamba huu ndio mchezo ambao nina passion nayo, inatoka tu kwa moyo, sisukumwi, natamani tu niwe pale kwenye bench nikisukuma sukuma hizo chuma. Kwa hivyo ni kitu nimependa mwenyewe.
Mchezaji huyo pia alishiriki katika makala yaliyofuatia jijini Gold Coast, Australia mwaka 2018 ambapo alimaliza watatu katika kitengo cha uzani wa juu. Hellen Wawira alimaliza wanne katika kitengo cha uzani nyepesi jijini Gold Coast. Mchezaji huyo alikuwa mwanamke wa kwanza humu nchini kufuzu kwa michezo ya Paralympics jijini Tokyo mwaka 2020 ambapo alimaliza watano katika kitengo cha kilo 41.
Powerlifting nilianza 2015 ambapo nilikuwa nimeenda mkutano wa disability ambapo tulikuwa tunafunzwa jinsi ya kukaa na ulemavu na mambo ya kujikubali. Niko ready sahi na nitaperform vizuri cause niko prepared kupata medal.
Wachezaji hao wawili wamekuwa wakifanya mazoezi makali wakisaidiwa na Gabriel Magu na Peter Odhiambo ili kuboresha mchezo wao.
Kulingana na mazoezi wako sawa sahii, mudi yao inaona tu medali, hakuna kitu ingine kwa sababu preparation inategemeaga kutoka mahali wanaishi, mahali wana vitu wanakula, vitu unaona, na plus makwao nyumbani.
Mchezo wa unyanyuaji mizani kwa walemavu ni moja ya michezo kuu kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.